Sasa Mtume atupa alama, atwambia moja katika alama ukijiona unayo, jua wewe una alama katika unafiki. Asema wa idha khasama fajar, akigombana, akikosana, akiteta, fajar fajar. Ona hata kilima chenyewe cha Kiarabu fasiko fajar, utasikia alyawm fi infijar, hulepuka hulepuka. Nini maana kulepuka? Humsema yule aliyokosana na yeye. Ukijiona wewe umekosana na mtu ukaanza kumsema, amenifanyia kadhaa, tena mimi nilikinasihiwa siku nyingi, tena nilikuwa nikiambiwa lakini sikusikiliza. Wallahi ni kweli, na kuna naya zaidi, kumbe yule alionielezea hakuyajua. Jua si mimi nikwambiao. Mtume asema ukijiona una tabia kama hini, wewe una moja katika alama za unafiki. Sasa yatakiwa uwe vipi? Ni binadamu, tumekosana, tumekhtalifiana. Yaweza kuwa mimi ni mkosa, yaweza kuwa yeye ni mkosa. Basi Mwenyezi Mungu ndo ajuae nani aliyoko kwenye sawa. Ahlan wa sahlan, maneno mazuri, maneno tamu, lakini yeye hanijui mimi, yeye hunisema mimi, yeye yake ana mangapi? Mimi nikianza kuyasema hapa naweza kusema mpaka mwisho wa kuumba ulimwengu. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Haitakiwi. Fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan, muachikane mukae kwa wema, kwa ma'ruf au tasrih biihsan, muatane.